Na mtazamaji, mamia ya wasichana waliobaleghe katika kaunti ndogo ya Seme, kaunti ya Kisumu, wamenufaika na visodo bila malipo na vifaa vingine vya afya na ya hedhi. Wakati wa hafla hiyo ya ufadhili wa jina Mashinani Empowerment, wavulana na wasichana waliobaleghe pia walinufaika na ushauri kuhusu taaluma mbalimbali. Hata hivyo, hafla hiyo iliandaliwa na malkia wa urembo wa masuala ya kibinadamu nchini Kenya na marafiki zake.
Licha ya nyuso hizi changamfu, wasichana hawa wanakumbwa na tatizo kubwa la ukosefu wa bidhaa muhimu za afya ya hedhi lililokolea miongoni mwa wasichana wengi waliobaleghe katika maeneo ya mashinani na mitaa ya mabanda nchini.
Reach out to the village, especially the village girls. There's usually that inferiority that you feel scared talking about your menstrual hygiene or menstrual cycle. So we are telling these girls that it's a natural process. They should embrace it.
Nimefurahia kwa siku ya leo kwa kuwa yale changamoto ambayo wale wasichana huwa wanapitia kwa kiasi leo vimetatuliwa.
Kubadilisha hali hii, wadau katika sekta hiyo sasa wanataka serikali ya taifa na serikali ya kaunti kuingilia kati kwa haraka na kubuni sera zitakazohakikisha wasichana wanapata visodo kwa haraka.
But if we could pass policies that could put at the forefront in the aspect of reducing the prices of the sanitary towels, it will be very key because especially to the marginalized or the girls in the village, they cannot afford 100 shillings every month. We can easily walk to a supermarket and come out with a sanitary towel. Some of us even use tampon, which we don't find it be a big issue. But the girl child down there in the village, it's a big deal to get 100 shillings.
Malkia wa urembo nchini Kenya kuhusu masuala ya kibinadamu mwenye umri wa miaka 12 pia amewahimiza wahisani kuendelea kutatua swala hilo, huku watekelezaji sera wakitafuta suluhu la kudumu.
Many girls do not have sanitary towels. So some girls cannot afford sanitary towels because they come from vulnerable families. So today we are giving them pads to keep them comfortable in both schools and home.
Alisema haya wakati aliposhuhudia ugavi wa visodo kwa wasichana mbalimbali katika kaunti ndogo ya Seme, kaunti ya Kisumu. Hafla hiyo kwa jina Mashinani Empowerment ni juhudi zake za kuwasaidia wasichana wasioweza kujimudu katika maeneo ya mashambani.